Sema asante kwa nafasi hii ambayo Bwana umetujalia. Umetuongoza katika safari ambayo Bwana tumechukua kutoka Kapcherop na wengine ambao wametoka sehemu mbalimbali. Bwana umekuwa nasi Mungu wetu, katika uwepo wako tumekuona kwamba Jehova umetufikisha hapa tukiwa wazima. Ni asante kwa sababu Jehova tumesanyika hapa tukiwa Mungu, kwa neno lako umesema kwamba tukushukuru kwa ajili ya kila jambo Jehova. Mambo yote ambayo yanatendeka ni kwa sababu Mungu wewe Jehova unajua, na ni kwa sababu ya mapenzi yako. Umesema kwamba Mungu, sisi kama wanadamu maisha yetu hapa duniani ni mafupi, na ukasema yeyote si jambo rahisi sisi kukubali, lakini Bwana wewe ndiye unatupa faraja, na wewe Jehova ndiye unatutia nguvu hata wakati tunaondokewa na wapendwa wetu. Tazama Jehova Jire, mpendwa wetu, ndugu wetu Kosgei, ambaye Jehova Jire ametuondokea Mungu. Mungu wetu ametuacha kwa huzuni, lakini Bwana tunajua wewe Mungu unatufariji, na wewe Bwana unatupa nguvu hata Mungu katika safari hii ya kumsindikisha Jehova. Mungu tunalihimidi jina lako kwa sababu ya kikao hiki kifupi ambacho Bwana Mungu wetu umetujalia tuweze kufanya Mungu ibada yako, na tuweze Mungu hata kufarijiana kwa neno lako. Uinuliwe na usifiwe Mwokozi, kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Na aweze kujitengenezea njia yake ili safari hiyo ikifika sisi sote tuweze kuwa katika safari hiyo. Otherwise sina mengi ya kusema. Mimi naitwa Pastor Gideon Niragire, natoka katika kanisa la AIC Kapcherop Township, na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu leo tuko hapa na watu ya kanisa, tuko na majirani, tuko na marafiki, tuko na watu ya familia sasa ambao ndio ambao tumekuja hapa pamoja nao at least kuwafariji. Kwa hivyo kabla sijapeana neno la Mungu, sababu tunataka kila mtu hapa afiri ya kwamba ako recognized.
Pastor, labda watu ya familia wawili watatu waongee na jirani basi.
Asante.
Mwenye ako na nguvu wa family hatutaita ni nani. Kama uko na nguvu unaweza kuja kuongea, upene pole, basi iko open.
Jipe nguvu, sio rahisi, lakini tukikubali tunapona haraka, na tunapoendelea kulia, Kosgei amemaliza safari yake. Hebu tujililie sisi, ikifika siku yetu tutakuwaje? Hiyo tu ndio kile kiko, na Mungu anatuelezea kwa neno lake ya kwamba tunapolia tusilie kama watu ambao hawana tumaini. So tufarijike, sio makosa kulia. Kulia huwa inaleta kilio, inajipoa. It is okay, but tujue namna ya kuifanya. Tunashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuja. Hatuchukui ni kawaida, unachukua muda wako, si ati haukuwa na kazi ya kufanya ukaja kuwa pamoja nasi. Tunashukuru sana majirani, marafiki, watu wa kanisa. Asante mtumishi wa Mungu kwa hiyo sacrifice, because si ati haukuwa na kazi nyingine. Tunashukuru wote na tujitie nguvu na pia tuweze kuencourage Wakristo wengine. Hiyo tu ndio naweza sema.
Kwa sababu ya Kosgei ambaye alituacha, na nataka nishukuru pia kwa sababu tangu hii mambo ifanyike tumekaa kwa umoja, kwa pamoja, jinsi Biblia inasema ya kwamba ni furaha kiasi gani tulikaa kwa pamoja kwa umoja. Na vile pastor amesema ya kwamba hii ni safari ya kila mtu, na tunafaa kujiandaa kwa kujua Mungu na kupenda Mungu kwa kweli. Biblia inatuambia hatujui siku wala saa. Kama kuna kitu Mungu ametuficha ni kifo, na kama kuna kitu uchungu kwa binadamu ni kifo, lakini Mungu mwenyewe anajua sababu ya kila jambo. So nataka tu niseme vile Cheptoo amesema, tujitie moyo, tu accept ya kwamba mapenzi ya Mungu imefanyika. Ukiona mambo ile Kosgei alifanya kabla ya siku yake, alijiandaa kama Mungu alimwandaa. So wacha tu accept ya kwamba ilikuwa wakati yake ya Kwenda mbinguni, na sisi wenyewe tukae kwa pamoja, kwa umoja mpaka hii shughuli iishe. Nataka nishukuru kanisa, nishukuru marafiki pamoja na majirani na jamii. Wacha Mungu awabariki sana.
Basi asante, ndio watu watatu.
Imekuwa ni huzuni hasa kwa hii jamii, kwa sababu mimi pia niko kwa hii jamii kwa ajili ya urafiki. Bwana asifiwe. Hii kwa sababu hii ni njia ambaye iko kwa kila mmoja yule na imetokea, tunasema na inakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Kosgei hasa jinsi amelala hivyo inakuwa funzo hasa hasa kwa mimi ambaye ni rafiki wake mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao hawaendi kanisa, nilikuwa naomba tungejitoa tu kwa pamoja na tujikaze kwa roho moja, tujue Mungu huyu ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiongea hivyo nasikia uchungu kwa sababu hata ndio hiki Kosgei aende hivi, dakika ya mwisho ni mimi niliyekuwa natoka na yeye, ikawa tumepitana kidogo kwa barabara, mwenendo ikapitana. Bwana asifiwe. Na nilipo rudi jioni yake hatukuonana. Asubuhi yake nikimuuliza, kwa sababu ya mipango tuliyokuwa nayo, ikapatikana Kosgei yuko kwa hewa hapa. Bwana asifiwe. Na ninaomba wenzangu ambao hatumjui Mungu, inastahili tujikaze kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sina lingine, ni hayo tu.
Amen. Asante. Hata huko chini nilisema wewe maisha ya Kosgei imekufunza nini? Wewe uamue moyoni mwako. Naamini kila mtu ako na picture ile anaona mama. Karibu sana mzee wetu wa
Familia, Kosgei alikuwa rafiki yangu. Tumekuwa naye kwa muda, tulikuwa nafanya naye kazi, tulisoma pamoja. Tukamaliza shule, akaingia sekondari, tukaingia na yeye. Mimi nikabahatika nikapata kazi. Yeye pia akabahatika akawacha mapema. Yeye akaendelea na mambo ya kulima ama farm. Kenye najua sana Kosgei alikuwa si mtu ya vita, alikuwa ni mtu ya amani. Na yeye hakutaka, si mchokozi, na ukimwendea alikuwa ni mtu mzuri. Nakumbuka mwaka hii mapema nilikuwa nimeshukuru, ni late last year. Nikapata mama kwake, nikamwambia nimeshukuru Kosgei amewacha pombe. Na nikaambia mimi nitakuja nyumbani kwa harusi. Mama akaniambia ete, nikaambia hakikisha aende kanisa. Nikaambia mimi nitafanya harusi, tumekuwa late sana kwa kufanya harusi, mimi nataka nianze na nyinyi ndio itakuwa. Mama akaniambia ambie mzee. Mimi nikapata Kosgei mwenyewe. Kosgei akaniambia mama iko kanisa ile. Nikamwambia hata kama mngeenda hiyo kanisa, kanisa haijalishi. Na nikaambia ni asante kwa hiyo kama umefika mahali kama hapa na kuamua kwenda kanisa ni mzuri. Na kenye nilikuwa nataka kusema tu, mwenye bado yuko nje aingie kanisa. Siku yake amefika, tukubaliane na familia kuungana na mke wake. Nashukuru hata mama ya kwake. Tumekuwa na huyu, nilisema mambo yake mingi hata Eldoret wakati tunatembea kwa nini kwa dada yake tumekuwa na Kosgei. Fika nyumbani, lakini wakati mimi nilienda idara nyingine na yeye akabaki kwa hiyo idara, ikakuwa ngumu kuelewana, lakini urafiki ilikuwa bado iko. Yangu tu nikisema wenye bado wapi urafiki yake ya kwanza mwenye amekuwa hapa. Hebu toka kwa hiyo kanisa wewe iko kuja kwa kanisa mahali alikuwa ameenda, ndio tuandamane pamoja.
Amen.
Haya, sawa sawa, asante.
Haifai tena kufa moyo, Bwana Yesu anashughulika. Haifai wajukuu kufa moyo, Bwana Yesu anashughulika. Haifai, haifai tena kufa moyo, Bwana Yesu anashughulika. Kweli kufa moyo, Bwana Yesu atawashughulikia. Kapsila, Haifai kufa moyo. Bwana Yesu anawashughulikia. Mama Rono, Bwana Yesu atawashughulikia. Tegemea yeye kila saa na wakati. Bwana asifiwe. Nasema tu pole kwa Kosgei. Tumetoka mbali sana kwa jamii ya kwa Sila. Hasa nilipofanya harusi yangu, msichana Sila alinisimamia harusi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tulitoka mbali kabisa. Haya yote naambia Mungu tu asante kwa sababu ya Kosgei, tunasema asante kwa sababu ni ya Mungu, si ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu akimbilie huyu Yesu. Bwana Yesu, mimi ni mwimbaji na kama huu sasa ukiona. Mimi ni mwimbaji kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa kanisa AIC Township, tumeenda mission mahali hospitali walikuwa na Kapsowar zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio naongojea huyu Yesu wakati ya kurudi kwake.
Amen.
Nasema tu poleni, poleni, poleni wajukuu, watoto ya Kosgei, poleni kabisa, mtegemee huyu Yesu. Shika watoto yako mama. Koji kota Jehova kabisa. Shika yeye kabisa kwa hiyo mbele yako yenye uko naye. Na ubebe hao kabisa. Na jamii yenu yote. Kwa Sila, haya, kwa Sila ni pana sana. Mwanamke huyu ni kupata kwa kanisa kainetab Yesu. Kararan kanisa kabisa. Kama mnajua kweli watoto, kanisa ni mzuri kabisa. Wengine siku nyingine kuna mwenzetu mmoja alienda kama huyu. Aya, mwingine akasema nanda kuja shika hii. Pastor mwingine akasema ah, sio mimi. Sasa ukiona kitu kama hiyo mtu anasema sio mimi. Ni kama ni wewe kweli saa hii. Tuseme kama huyu saa hii watu wakatae. Mtawacha kweli hivyo? Hebu mtegemee Mungu kabisa. Na waambie Mungu karibu katika jina la Yesu. Amoka ngirirchi Kosgei. Angot ale ng'wan iman tutalia. Lakini tujikase. Na mjue Yesu ako wapi kwa wewe. Kosgei amemaliza yake. Kosgei hawasikii saa hii yenye nyinyi mnasema. Wewe na mimi tunasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, acha.
9 verse 29 ambayo inasema kwamba mambo ya siri ni ya Mungu.
Amen.
Mambo ya siri ni ya Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. So sisi wote tuko hapa, hakuna mtu anajua kitu gani Kosgei alisema akiwa kwa kitanda mahali alikuwa amelala. Kuna mwenye anajua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sisi wote tukiwa hapa tujue ya kwamba hiyo ni Mungu anajua.
Anajua.
Anajua. So otherwise napeana nafasi kwa majirani, jirani moja, jirani.
Mimi ndio vice chair wa hii kamati ya kuandaa sherehe ya mwisho ya marehemu mwenda zake. Kwa niaba ya chairman tumewaacha huko na tunachukua hiyo fursa kusema wote asanteni, kila kitu iko prepared na iko pipeline kwa ajili ya safari ya mwisho ya marehemu. Kwa hivyo nawahakikishia kutoka upande wa kamati kila.
Kwa kutupa nafasi hii. Ambao wanasimama mnaweza tafuta tu mahali uketi, sababu naona tutachoka kidogo baada ya neno. Majina yangu ni Muthua Kimanja, nampenda Kristo, yeye ni mwokozi wa maisha yangu. Pili, ningetaka kuchukua nafasi hii kama rafiki mkubwa sana wa Kosgei ambao tulisoma primary pamoja, secondary pamoja na ndugu yangu Ruto ambaye ameongea hapa. Na mwisho nakumbuka gogo akilala mama, nilijukumika, nilichukua majukumu kusema huyu nitakuwa nikimtembelea twende kanisani. Na nakumbuka hata sister alinikuta mahali hapo kwake, akaniuliza asubuhi sana, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa ndugu yangu. Alikuwa ameniambia kila asubuhi uwe ukija unichukue twende kanisani. Na nilijaribu mara tatu. Na ndipo mahali umesoma pastor, nataka niseme hiyo ni ya Mungu kweli, siri ni ya Mungu. Sijui nini ilikuwa inamfanya aseme nataka kwenda kanisani. Na nilijaribu kweli. Mpaka siku ingine nikakuta mama nikamwambia nitayarishie Jumamosi, Jumapili nitakuja kumchukua. Na akaniambia wacha sasa nikuje kwa gari ya Kim. Nikamwongoja kanisani, sikumuona, niliona watoto wake. Otherwise nataka kusema hivi, unajua wokovu ni mara moja, lakini kukombolewa Tunaendelea tukikombolewa. Kwa hivyo kuna hata mlevi akiokoka leo anawacha pombe hapo hapo, eh? Hawachi hapo, anaenda akiwacha polepole, lakini ameokoka.
Pole pole. Ameokoka.
So ile ambayo umesema hapo, mambo ya siri Mungu ndio anajua. Mwisho akiwa hapa, niliuliza Lina anaweza kuongea, kwa sababu nilitaka sana kumpata. Akasema haongei saa hizi, ako mahali yako kwa hewa. Lakini nataka kusema hivi, Mungu wetu aliye mbinguni ndiye anajua kuhusu maisha ya huyu. Mwisho, wacha ambao tumebaki. Kuna mwimbaji mmoja akasema, tuwasafiri duniani kwenda kwa Baba yetu, duniani sio kwetu, mbinguni ndiko kwetu. Aliyelala hapa anaanza mimi sasa kwangu naanza kujiuliza yangu ikiwa hivi, kwa sababu tunaambiwa wale walio hai pengine Yesu akirudi ndio hatutapitia hapa, lakini Yesu kama atakawia tutapitia hapa. Kimanja akiwa amelala hapa, njia yangu nitakuwa nimeitengeneza. Ulie hapa, lia ujililie we mwenyewe. Kosgei amemaliza yake, lakini tutakapokuwa tukitoka hapa, we mwenyewe ujiulize. Tumekuwa tukishiriki na kina Kimtai na familia hiyo ya Sila yote AIC pale. Tunashukuru Mungu kwa sababu Gogo aliwawekea msingi, aliwawekea msingi, na wajukuu ambao mko hapa, Gogo aliwawekea msingi, tufuate hivyo. Na nakumbuka Cherop akisema, na namshukuru sana, tulio hapa tukae ndani ya Yesu na tuende kanisani,
Amen.
na bila shaka tutamuona Yesu. Ikifika wakati yetu tutaambiwa haleluya. Otherwise nataka kuwatakia pole, Mungu awape nguvu tunapokuwa hapa na tutakapokuwa tukirudi. Sherehe ya Kosgei itakuwa mzuri na itatufunza kitu. Otherwise sina mengi. Mungu awabariki sana. Kwako Pastor.
Hii familia ya Kosgei ni kama yangu sasa. Tumeishi na hawa tukilea watoto wote wakina Jelagat wote ya sister na yangu. So nataka tuniseme ya kuwa familia tujitie katika, tujikaze kwa mwendo. Kosgei hakuwa mgonjwa sana. Tena alikuwa rafiki yangu, nakutananga tu nikikuja nakuja salamia. Akiingia nikirudi nakuja msalamia. So nataka niseme ya kuwa safari ya Kosgei ilikuwa Mungu ameandaa. Jinsi neno la Mungu inasema katika kitabu cha Ayubu 14 ikitaramuka, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaramusha kidogo inasema imenakiliwa. So mimi nataka niwaambie kuwa maybe hii miaka ya Kosgei Mungu alikuwa amenakili, lakini kitu ambayo imenakiliwa hakuna kuruka, no reverse. Si ndivyo, pastor? So nataka niseme kama tungekuwa na kiasi tungerudisha. So hakuna mbele na hakuna nyuma. Hata yako mwanadamu ukiwa hapa leo hii, nataka niwaambie kama familia yangu, tunapokaa hivi tujue tu ikifika tu hiyo siku tunaenda. Si ni ukweli? Kuna mtoto hata anaweza sana, kwa sababu kitu ya kunakiliwa inasemekana ya kuwa hata mtoto mdogo anaweza kaa 1 year na afanye nini? Sanenda. Hata siku na afanye nini? Kwa sababu kumbe hii maisha yetu yote imewekwa nini? Imewekwa file na imenakiliwa. Bwana Yesu asifiwe. So tujitie moyo. Kama wewe bado unatembea, shukuru Mungu sana. Shukuru Mungu sana na utafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuishi kwako si rahisi. Si kwa nguvu yako, si kwa uwezo wako. Nataka tu niseme ya kuwa familia kama Mama Rono. Mama Rono ni wa Deliverance Church. Hata Kosgei ni wa Deliverance Church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono ya Kosgei ninapoongea saa hizi, hata tuseme tu Kosgei au tukiwa na mchango anapea nini? Akuje wapi? Deliverance Church. Watoto wake wote mpaka Mshindi, jina Mshindi ilikuwa pastor wakati kuna Mshindi kijana yake huyu akizaliwa hivi alizaliwa kwa Deliverance Church.
Amen.
Na Tukampea jina Mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii familia msione kama aliokoka jana ama juzi. Hii familia just imagine kama anapea watoto yake siku ya vijana. Kusikia anatafuta pesa na kupea watoto yake. Wewe unaenda kuenda kukagua mfuko ya mtu ati nani alikupea hii? Sio ni familia ya Kosgei.
Yeah, ni familia Kosgei.
Ama nini wapendwa?
Yeah.
So hii familia ni yetu. Kuna hata wakati kulikuwa na sisi tuko tunaendelea kujenga. Kosgei akakuja kanisa. Tena nilienda birthday yako kwa booth na akakuja kesho yake kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukafanya sadaka maalum. Kosgei akatuletea pesa yake 3000. Mpaka kanisa ya Deliverance tunapoongea saa hii. Hata ishafikisha wania. Kosgei alikuja mpaka kanisani. Kufika kanisani akacheka. Alipofika nyumbani akapigia tata yake Emily. Ati leo nimeenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ni uongo, Mama Rono ndio witness. Na hata Emily ni witness. Kwa sababu alinipigia sister, nimeenda Deliverance Church.
Amen.
Amen.
So nataka niwaambie tujitie moyo na tupendane.
Amen.
Tuko safari ya kwenda.
Amen.
Ubarikiwe.
Asante sana.
Marafiki, kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Tunapokusanyika mahali hapa, labda ni ibada yako ya kwanza sehemu kama hizi, ni kwa sababu sio hali ya kawaida. Napenda kusema pole sana kwa jamii ya Kosgei, watoto wake, mke wake, jamii ya Kwasila wote kwa sababu ya kuondokewa na ndugu yetu Kosgei. Tunajua ya kwamba kwa mapenzi yetu tungeomba sana endelee kuwepo, lakini kuna mapenzi ya Mungu pia ambayo yamezidi yetu. Kwa hivyo tunasema tu yale yamefanyika, Mungu anayajua, sisi tunabaki kuomboleza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunapokuwa tukiomboleza, tunajua ya kwamba tuna matumaini ya kwamba sisi pia tu wasafiri katika hii safari, siku moja ikifika tutaweza kuenda. Kwa hivyo kwa niaba ya kanisa la Deliverance, napenda kusema pole kwa kila mmoja na kwa jamii kwa ujumla. So kwa muda mfupi sana niweze kushiriki neno kwa muda ambao tuko nao, alafu baadaye tutakuwa tunafanya maombi, tuweza kuelekezwa kwa next step. Bwana asifiwe sana. Naitwa Tobias Kwendo, mimi ni mkoa nampenda Bwana. Kwa neema ya Mungu mimi ni mchungaji pale kanisa la Deliverance. Wengi ni marafiki, tunajuana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri 3. Mhubiri 3, vifungu tu viwili mchana wa leo. Mstari ni wa 11 na 15. In English ni Ecclesiastes 3 verse number 11 and verse number 15. Tukaweze kusoma alafu tuweze kutiana moyo katika hii safari ambayo tuko nayo. Biblia inasema ya kwamba Mhubiri 3:11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatia moyo ya kwamba kuna Mungu ambaye sisi tunaamini na ambaye ni mkuu sana. Mambo ambayo anayafanya sisi hatuwezi kufahamu. Lakini cha furaha zaidi, Biblia imesema ya kwamba kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Everything is beautiful at its own what? Time.
Time.
Kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa maua kumea, kuna wakati wa maua kufanya nini? Kumetameta. Kuna wakati wewe kuzaliwa, kuna wakati wewe kufanya harusi, kuna wakati wewe kuamka asubuhi na pia kufika jioni. Kila kitu kina wakati wake. Lakini kwa ratiba ya Mwenyezi Mungu, kila ule huo wakati wake, kila kitu kinapendeza huo wakati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo? Kwa hivyo hata siku ya leo yale Mungu ameyafanya bado yanapendeza. Kwa hivyo as you live in the morning, unapofika jioni, jua ya kwamba majira yako na majira ya Mungu hayafanani. Lakini kila ambacho tunafaa kufahamu kama wanadamu ni ya kwamba yale majira ambayo Mungu anayafanya yanapendeza machoni pake na mbele zake. Jambo la pili, Mungu huyu ni mkuu sana. Amesema ya kwamba kuna kitu ambacho anafanya katika maisha ya mwanadamu. Anaweka ndani yetu umilele. In English imesema kwamba he puts in us eternity.
Sanity.
Kwa hivyo katika kila moyo wa kila mmoja, moyo wangu, moyo wako, Mungu ameweka ndani yetu umilele.
He has placed in us eternity. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo kuu Biblia imesema ya kwamba mwanadamu hawezi kufahamu hiyo. So kila ambacho Mungu anafanya, anafanya mambo ambayo sisi hatuwezi kufahamu. Kana kwamba unapozaliwa Mungu already ana deposit ndani yako umilele ndani yako. Baada ya kuishi hapa duniani, kuna maisha ya milele ambayo unaishi. Wewe na mimi hatuwezi kufahamu, lakini Mungu kwa hekima yake, Mungu kwa hekima ambayo ako nayo, akaweka ndani yetu huo milele. Na jambo ambalo alifanya, amesema ya kwamba ameweza kuficha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili ya kwamba wewe na mimi tusiweze kufahamu. Na hapo ndipo ambapo tunakuwa na uchungu, kwa sababu hatufahamu yale ambayo Mungu anafanya. Akishayafanya tunakuwa na uchungu mwingi. Mchana leo naomba sana ya kwamba Mungu atupatie faraja, Mungu atupatie neema, na Mungu pia atupatie ufunuo. Na kila ambacho tunafaa kujua ya kwamba yale ambayo ni yake yanabaki kuwa yake. Huo umilele ambao anaufanya unabaki kuwa wake. Kwa hivyo unapokaa hapa mchana wa leo, usikuwe na maswali mingi sana ya kwamba Kosgei ametuacha, ameenda wapi, ametoka wapi. Nataka kutia moyo ya kwamba umilele ambao Mungu aliweka ndani yake ni yeye peke yake anajua. Thomas akawa anauliza maswali mingi katika Yohana 14. Wakati Yesu alisema ya kwamba naenda kuandaa makao, akawa anasema ya kwamba ni wapi kule unaenda na si hatujui. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akawaambia, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo huo ndio umilele ambao Mungu aliweka ndani yetu. Kwa hivyo ukikaa ukijua kwamba kuna mengi ambayo unajiuliza, nataka kutia moyo ya kwamba usifadhaike moyoni mwako, manake mwanzilishi wa maisha yetu Mungu mwenyewe aliweka ndani yetu milele, lakini sisi hatukuweza kufahamu. Na huu umilele ambao aliweka ndani yetu ndio Thomas anauliza Yesu akisema ya kwamba unaenda kuandaa makao wapi? Huko ndiko ambako Yesu alienda kuandaa makao, na huko ndiko ambako tutakuwa na Bwana milele yote.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, mstari wa 15, Biblia imesema ya kwamba yale yaliyoko yamekuweko, na hayo yatakayokuweko yamekwisha kuwako.
Wako.
Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita.
Iliyopita.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia imesema ya kwamba yale yaliyoko kama haya ambayo tuko nayo, Biblia imesema ya kwamba yamekuweko, na hayo yatakayo kuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabisa tunapokaa hapa mchana wa leo, tumejua ya kwamba haya ambayo yako yamekuwepo, kifo kimekuwepo. Bwana asifiwe sana. Machoni pa Mungu kwake sio geni. Machoni pa Mungu ni kana kwamba anafanya yale ambayo yamekuwa yakifanyika. Uchungu unakuja kwetu kwa sababu hayakuja kuwa yakifanyika kwetu. Bwana asifiwe sana. Baba kutuacha watoto wa Kosgei ni uchungu. Kwa sababu gani? Hatuna baba mwingine. Bwana asifiwe sana. Hakuna mume mwingine na hakuna Kosgei mwingine. Kwa hivyo yale ambayo yamefanyika, Mungu amesema ya kwamba yamekuweko. Lakini unapokwenda kule Biblia imesema ya kwamba ameweka umilele ndani yetu na sisi hatuwezi kufahamu. Mmoja amesema ya kwamba siku za mwisho za Kosgei yale ambayo alikuwa akiyafanya ni mengi sana. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba alipiga nyumba rangi, akafanya ABCD na akahakikisha ya kwamba pia wajukuu wa mzee Sila wako nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya ndio mambo ambayo Mungu amesema ya kwamba huu ni umilele ambao wanadamu hawawezi kufahamu. Kwa hivyo Kosgei na Mungu wake walikuwa wanajua. Halo?
Hello.
Wewe na mimi hatukuwa tunajua, lakini yeye na Mungu wake walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanajua. Katika maongezi yao akawa anafanya yake 1 2 3, akipanga yale ambayo yatafanyika kwa sababu ya maisha yake ya milele. Kwa hivyo nawatia moyo mchana wa leo kwa kusema ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni kupitia kwake Yesu Kristo. Sisi ambao tumeokoka tunajua ya kwamba Yesu ametuahidi uzima wa milele. Alienda, atakuja kutuchukua tena, na wokovu wako uweze kuulinda. Zaidi ya yote, Maisha ambayo unaishi, ishi ukijua ya kwamba katika ulimwengu huu yale ambayo yanafanyika yalishakwisha fanyika, na Mungu pia atafanya mengine sawasawa na hiyo.
Fanyika.
Kwa jamii ya Kosgei mzima na ya Sila kwa ujumla, na watoto wake na mke wake. Jumapili tuende kanisani. Panda polepole, senda, enda fika hapo juu kwa nyumba ya Kiplagat kwa daktari, angalia deliverance iko hapa, AIC iko wapi? AIC iko hapa. Mungu awabariki sana, tuendelee kuombea hii jamii kwa pamoja na Mungu aweze kutia Mungu.
Amen.
Ukisikia kulia, lia. Lia kabisa ikuishe, lakini jua ya kwamba Mungu ametuandalia uzima wa nini?
Wa milele.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tushikane pamoja kama jamii, kama kanisa, kama marafiki, tuweze kusaidia hii jamii ya Kosgei waweze kusimama, waweze kuovercome haya majonzi na itakuwa sawa sawa. Mungu awabariki sana na awatie nguvu. Asante.
Amen. Asante.
Na Kosgei tumekaa naye kwa muda sana nikiwa mdogo. So familia ya Sila wengi hata hapa labda walifikiria sisi ni wa boma ya Sila kwa sababu huko ndio tulilelewa pia sisi. Na nakumbuka Kim akinicall, mimi ni daktari nafanya kazi hapa hospitali. Na Kimutai alinipigia siku hiyo akaniambia mjomba ameanguka na analetwa hospitali. Mpaka mahali tuko sasa, Kosgei alipata majeraha ya ubongo, na katika hiyo majeraha Kosgei alibleed sehemu yake wa kushoto na ukasukuma brain kwa upande ile wa left, na hiyo bleeding ilikuwa mingi sana, na hakukuwa na injury kwa skull, na hata hivyo upasuaji ungefanywa utolewe ule damu umekanda, lakini katika hiyo hali angeweza surgery because ile kitu si naita coma scale yake ilikuwa chini, ilikuwa 3, na surgery hufanywa ikiwa zaidi ya 5. So wakati alipelekwa ICU, ICU ilikuwa imsaidie kupumua vizuri na ipate regeneration ya hiyo brain, lakini hatukufika hapo. Kwa nini nasema hivi? Labda kwa wale hawakujua jinsi vile Kosgei alipumzika, ni maana niseme hivyo. Ndio tukienda tukijua Kosgei alipata brain injury, kapata kitu kwa lugha ya Kimombo inaitwa acute subdural hematoma. Hiyo ndio sababu Kosgei akalala. Jinsi vile watumishi ya Mungu wamesema, Mungu anajua every step yetu kama wanadamu, na tukubali ya Mungu. Ninaleta salamu ya Mchomba Kiplagat. Kiplagat alitoka Mombasa juzi, kufika leo asubuhi alikuwa ananiambia atakuja. Akaniambia hataweza kukuja, mwili anasikia mwili si mzuri. Akaniambia hata me kukuja. Nicola Kabulu anakuja na kutakuwa na watu wanatoka Arror watakuja. Mimi nitawaungana na nyinyi kesho tukuje tupumzishe mchomba. So poleni sana. Thank you very much.
Thank you very much.
Anita boiboiyenyi amu atiaka. Yekiami eng chalwogikchuk kolenjo en chomyet. Inyawa en sekunde chemanasi asarunendeke.
Mama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia
Yangu iwe ndefu, yeye unipa.
Ni asante kwa sababu Jehova umekuwa nasi tangu tulipoanza ibada hii fupi kwa ajili ya ndugu wetu Kosgei. Ni asante kwa sababu Mungu ya ufunuo wa neno lako ambao Bwana umetujalia kuweza kulisikia kutokana Mungu wetu na maandiko yako matakatifu. Mungu umetutia moyo na Mungu umetupa nguvu hata Jehova ya kwamba tunapoanza safari hii kuelekea nyumbani kwa ajili Mungu wetu hata ya kumsindikisha ndugu wetu hapo kesho. Bwana Mungu, tuna imani na tuna matumaini na tuna nguvu ya kwamba Jehova utatembea pamoja na sisi. Bwana, asante kwa sababu wewe umesema Mungu, wewe ndiye unajua majira ya kila jambo. Kila jambo Mungu wetu wewe ndiye unajua, unajua wakati wa kuzaliwa, unajua wakati hata Mungu wa kuondoka katika dunia hii. Kwa hivyo Mungu wetu, sisi sote tumetambua ya kwamba sisi wote Mungu wetu ni wasafiri katika hii dunia. Kwa hivyo Bwana ututie nguvu. Bwana Mungu tujalie, utufunge Jehova Jire na uokofu kutoka juu mbinguni, kwamba Jehova Mungu hata tunapoandaa safari hii, kila mmoja aliye hapa Bwana leo umzungumzie, na leo Bwana umwezeshe kukata kauli ya kwamba wewe ni Bwana katika maisha yake. Uinuliwe na usifiwe Mwokozi, kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ubarikiwe Bwana kwa sababu ya hii safari Jehova, tunapoianza tunaitakasa Mungu wetu, kwamba Bwana Mungu magari ambayo tunayatumia Bwana ufunike kwa damu ya Yesu Kristo. Safari hii Bwana iwe safari nzuri, tufike pale tukiwa salama. Hata ibada ya jioni tunaamini ya kwamba utatuongoza. Asante kwa sababu wewe ni Jehova na utatenda hayo yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Maisha ni kama safari, ulimwengu barabara, nilitoka ni kwako, ninarudi ni kwako. Anayejua njia ni wewe, mwanzo na mwisho. Nilitoka ni kwako, ninarudi ni kwako. Maisha ni kama safari, ulimwengu barabara, nilitoka ni kwako, ninarudi ni kwako. Anayejua njia ni wewe, mwanzo na mwisho. Nilitoka ni kwako, ninarudi ni kwako. Niongoze, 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 niongoze. Oh, oh, oh. Eh, eh, eh. Usipolinda muji peke yako, waulindao wakesha bure. Hekima ya mwanadamu ni ujinga mbele zako. Usipojenga nyumba peke yako, waujengao wachoka bure. Ujuzi ya mwanadamu udhaifu mbele zako. Anayejua njia ni wewe, mwanzo na mwisho. Nilitoka ni kwako, ninarudi ni Anayejua njia ni wewe, Alfa na Omega. Nilitoka ni kwako wewe, nipeleke nyumbani. Kwa hivyo uniongoze. Oh, oh, Bwana uniongoze, uniongoze, ongoza kanisa lako Oh, mimi mpotevu bila wewe, mpotevu bila wewe.
Karibuni wote, karibuni wote. Kuna tiketi ya kutosha. Kusimama na tuweze kutoa kofia yetu kwa heshima. Tafadhali tusimame wote, tuvue makofia yetu kwa heshima hiyo. Kuweza kukaribisha mchungaji hapa mbele ili aweze kutufungulia kwa maombi, kisha tutaendelea kutoka hapo.
Tukaweze kuomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru mchana wa leo. Ni asante Bwana kwa wema na fadhili zako, ni mpya kila wakati, ewe Mfalme. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya siku hii. Mungu, tangia tutoke mahali hapa asubuhi, umetuongoza. Baba, umekuwa nasi hadi kule Iten, tukiwa salama. Mungu, tunakupa sifa na utukufu. Ni asante kwa sababu ya ibada iko mbele yetu, kwa ajili ya utukufu wako Mfalme, tunapopia mtu mwenzi ndugu yetu ambaye amekuja kuwa nawe. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako Mfalme. Tunaombea jamii, tunaombea marafiki, Mungu na kila mmoja katika ibada ya jioni ya leo Mfalme, kwanza tunapoanza hadi wakati wa mwisho, kwa sababu tunaomba jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jioni ya leo hatuna mambo mengi, yangu tu ni kukaribisha wote waombelezaji wote ambao wamekuja leo tukuja kusindikisha ndugu yetu David Kosgei. Ninawakaribisha hapa kwa boma ya David Kosgei. Boma ya David Kosgei ni hii, na mjisikie uhuru, mjisikie uhuru tangu saa hizi mpaka tumalize hii kikao. Hii kikao haiwezi kukua kubwa mbali. So wageni wote wale wanatoka town, wale walienda Iten, tunawakaribisha kwa boma ya David Kosgei.
Vile vile rafiki wa marehemu. Otherwise nataka kusema asante, tunashukuru Mungu tumeenenda vizuri, tumerudi, na wakati huu tutasikia wazo kama vile kiongozi wa ibada amesema, alafu tutaenda upande huo mwingine. So ningependa tusimame sisi wote, simameni tu nyinyi wote.
Ombe kwa sababu ya neno jioni ya leo. Tuweze kuomba tena. Mungu, tunakushukuru mchana wa leo, ni asante kwa wema wako Mfalme. Mbele zako tumekuja kusikia neno lako Bwana wetu. Mungu, namkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, e Mfalme, ukampake mafuta yaliyo yako, e Jehova. Anaponena neno lako mchana wa leo, naomba ya kwamba tukaweze kupona, tukaweze kutupatia amani, tukaweze kutupatia faraja. Namkabidhi kwako Mfalme, naombea kila anayesikia neno lako jioni ya leo. Mungu, naomba ya kwamba tukapate nafasi katika maisha yetu. Tunapokaa kusikia kutoka kwako Mfalme, Mungu, naomba ya kwamba tukashibe kutoka kwako, maana wewe ni mkate wetu wa uzima. Neno lako la faraja linapata jioni ya leo. Mungu, naomba ya kwamba ukapewe sifa na utukufu. Kwa maana naomba jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jioni ya leo tunashukuru Mungu sana Nafasi hii ambayo ametupatia kama kanisa, majirani, marafiki na familia ya ndugu wetu Kosgei. Ni kweli Mungu ameona ni vyema tuwe hapa, na kama vile neno lake linasema ni kwamba tumshukuru katika kila jambo. Kwa majina anaitwa Pastor Gideon Niragire. Mimi ni mchungaji katika kanisa la AIC Kapcherop Township, na mimi nashukuru Mungu sana kuwa hapa siku ya leo. Tuko hapa kwa sababu ya jambo ambalo limetukuta. Kila mmoja wetu unajua ya kwamba alipopokea habari hii aliweza kuipokea kwa njia ya kushangaa, wengine ambayo tuliwachiwa na mama wetu ambaye alitangulia, gogo wa boma hili alikuwa ametuambia kwamba tufuatilie huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli tulijaribu na tumepata ushuhuda mzuri kwa ndugu wetu. Na tulipopata ushuhuda kule ambapo tumetoka Eldoret, ambaye inasema kwamba ndugu wetu kweli ilifika mahali ambapo alitaka kuja kanisa, alitaka kukiri Kristo, na ndugu wetu ameweza kulala kama au katika hali ambaye ni ya kukubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipokuwa pale tulisomewa neno katika kitabu cha Deuteronomy chapter 29 verse 29, ambaye kwa Kiswahili nasema kwamba mambo ya siri ni ya Mungu na mambo ambayo yamefunuliwa ni yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukajua ya kwamba hatufahamu, hatujui ni nini ndugu wetu aliweza kuongea na Mungu hata kwa pale ambapo alikuwa amelala kwa kitanda cha mauti. So sisi tukasema kwamba sasa kama Wakristo leo vile tumesanyika hapa leo ni kutiana moyo ya kwamba ndugu wetu ameweza kututangulia, na sisi kama Wakristo lazima tuweze kujiuliza kwamba maisha ya ndugu wetu Kosgei imeweza kutufunza nini sisi. Amini ya kwamba kwa njia moja au ingine ndugu wetu aliweza kutufunza. Hakuna mtu hapa mwenye alijua ndugu wetu hapa anaweza sema kwamba hakuna kitu alijifunza kutoka kwake. Lakini nataka tuweze kuangalia sisi ambao tuko hapa. Mambo ambayo yameweza kumpata ndugu wetu si mambo mageni, na Biblia imetueleza vyema ikatuambia vizuri ya kwamba sisi wote ni wasafiri. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 3 mstari wa 19, inatuhakikishia kwamba sisi sote bila hata kuondoa mtu mmoja, wote tuko katika hii njia. Na inasema kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbi na mavumbini utarudi. Hii ni neno ya kufurahisha. Nani amefurahia hii neno? Ako kweli? Sisi wote naamini ya kwamba tuko hapa kwa sababu hii si neno ya kufurahisha. Lakini hii ni hakikisho kwamba kila mtu, kila nafasi, kila nafsi ya mwanadamu. Na tulisomewa neno huko juu Iteni ya kwamba kila mtu ambaye alizaliwa na mwanamke ataweza kufanya nini? Kuonja nini? Mauti. Awe mtoto, awe kijana, awe mzee, awe mama, awe tajiri, awe maskini, awe mtu yeyote. Zamani mimi nilikuwa nafikiria kwamba wazungu hawawezi kukufa. Nilikuwa naonanga wazungu sababu nilikuwa napenda kuangalia hii mambo ya filamu, hii mambo ya movies. Naona vile wanafanya vitu, wanateremka kwa mandege, wanafanya mambo mingi. Na nikaona tena sasa hiyo ngozi yao pia vile inakaa tofauti na yangu.
Kaanza kufikiria kwamba mzungu hii mtu ni kama hawezi kukufa. Lakini wazungu wanakufa ama hawakufi? Si wanakufa? So kwa hivyo kila mtu katika hii dunia ataweza kupita katika njia hii. Lakini leo sisi kama Wakristo ambao tumesanyika mahali hapa, nini ambayo inatofautisha na wale ambao si Wakristo? Sisi sote tutaenda, lakini tujiulize tofauti iko wapi? Kuna ndugu ambaye alitusomea neno akasema kwamba sisi sote tuko na umilele ama tuko na kitu inaitwa eternity. Yaani ya kwamba wale watu ambao tunasema ni wazuri na wale ambao tunasema ni wabaya, wote kila mtu ako na eternity yake. Eternity ni umilele. Umilele ni kwamba baada ya hii maisha sisi sote tunakufa, lakini sasa tutakuja tena kuwa na maisha ingine. Lakini tofauti itakuwa wapi? Kuna wale ambao tutakuwa na maisha ambapo tuko katika umilele wa mbinguni, na kuna wale ambao katika umilele wa wapi? Wa kule kwingine. Kama unataka kule kwingine, utauliza wazee wa kanisa, watakueleza kule kwingine ni wapi. Na sisi tulikuwa tunasema, tunaulizana, je, sasa nao tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote sisi tutaonja mauti. Wote. Sisi hatujui ndugu wetu aliongea nini akiwa pale. Mimi sikukuwepo na wewe hukukuwa. Wewe unajua aliambia nini Mungu? Labda alisema kwamba Mungu nisamee, si ndio? Ama namna gani? Hii even on the last breath mtu anaokoka. Haya, kuna mtu ambaye katika Biblia ambaye wengi ni Wakristo hapa tunajua story ya Yesu na wale wezi ambao waliweza kusulubiwa na yeye. Walikuwa ni wangapi? Wawili, si ndio? Na Yesu akawa ni wangapi? Watatu. Na ako katikati ya hawa. Lakini Yesu si mwizi, si ndio? So yeye amesulubiwa nao, but yeye si mwizi. Kuna yule ambaye alisema kwamba ukifika mbinguni ufanye nini? Unikumbuke. Yesu akasema nini? Kuanzia sasa mimi niko na wewe katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alibatizwa. Alibatizwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Na ako mbinguni ama hayuko? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu kuna kanisa alienda akaombewa. Hayo ni maswali ambayo tunafaa sisi tujiulize, lakini yatupee majibu, tujue tu ya kwamba salvation is personal. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ya wokovu ni kibinafsi. Wewe unajua mahali ambapo mtu alifanyia dhambi, lakini hautajua mahali alitubu akiwa. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama wale ambao tunasafiri, basi wote tujitayarishe kwa ajili ya safari hii. Tulikuwa tunasemezana, tunasema kwamba sisi kama wale ambao tunaenda mbinguni, ni vyema pia tuweze kuhakikisha ya kwamba hatuendi peke yetu. Na sisi kama kanisa, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila mtu ako katika nafasi nzuri ya kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukasema ya kwamba huenda hatutaweza kufikia kila mtu kwa kijiji ambaye ako, lakini nafasi kama hii ya ndugu wetu Kosgei inatupatia nafasi nzuri ya sisi kupata umati kama huu na kuambia ya kwamba afadhali, Bwana Yesu asifiwe, uhakikishe ya kwamba unajua kwa kanisa kuna wale ambao wako kanisani wamekuja kanisa kwa sababu wanatafuta siku ambapo watalala wapate mtu atawazika. So tukasema kwamba hiyo ni afadhali. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukiwa ni kijana ama wewe ni mzee ama wewe ni mama na pengine wewe unaogopa uokovu, so afadhali amua tuseme wacha niende tu kanisa kutafuta kanisa yenye itakuja kusema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, Tunamjua. Na unajua wakati huo sisi tunasema hiyo kwa sababu gani? Hatujui mpango wa Mungu. Huenda ukienda kanisani namna hiyo utamkuta Mungu akiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakusaidia, ataweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. So it is very painful. Na sisi kama Wakristo tunafaa tuelewe ya kwamba as we remember the life of our departed Kosgei, so it is better that we also remind ourselves that life is vanity. Maisha ni bure. Kama huko kwa kuna, unajua makanisa ni mengi, si ndio? Na kuna ile makanisa ya dunia, kwa wale ambao ile pale ambapo watu wanasherekea vitu fulani, si ndio? So kama wewe umeona maisha ambaye ndugu wetu Kosgei, basi pia na wewe uweze kumwomba Mungu akusaidie. Pia let us walk faithfully with God. Tutembee tukiwa waaminifu kwa Mungu. Tutembee kwa uaminifu. Let us love one another. Maisha ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wetu hapa alikuwa mtu ya kupenda watu. Hiyo ndio kitu mimi nilijifunza kwake, ya kwamba Kosgei hangepita hata ukiwa kwa meters ngapi anakuita. Nilikuwa napitanga hapo kwa pool pale, nasikia mtu anaita pastor, pastor. Mimi naenda nateremka naenda kumsalimia hapo. Na hata si wewe pekee, kila mtu hapa amesema kwamba alikuwa mtu ya watu. And you know, kando na hii salvation ambayo tunasema sisi, also the Bible says that the people who will be saved by their conscience. Wale ambao hawajasikia hii neno watahukumiwa na nini? Even their conscience. Ulijua ya kwamba hii kitu ni mzuri, lakini unafanya nini? Mbaya. Ulifahamu ya kwamba kudharau mwenzako ni mbaya na ukafanya. Hata kama hatujakuhubiria Injili, ujue ya kwamba ukifika mbinguni ama wakati siku ya judgment, lazima Mungu atakuuliza, ulifahamu ya kwamba kumtendea mwenzako mabaya si vyema, mbona ulifanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So sisi tufahamu hayo mambo ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo mimi yangu tu ni kuomba ya kwamba kila mtu aweze kuchunguza maisha yake. Pia tuweze kusamehe. Kila mtu amsamehe mwenzake. Ishi maisha ya msamaha. Wale ambao wamekukosea ama wenye umewakosea, uwasamehe na wakusamehe. Na Baba wetu wa mbinguni, Biblia inasema kwamba naye atafanya nini? Ataweza kutusamehe. Let us also live a life in readiness to meet Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. So wacha Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hata kama wewe unatafuta kanisa ili ikuzike wakati utalala, hiyo ni sawa. Enda kanisa. Kazi yetu kama wachungaji ni kuomba Mungu ya kwamba wakati utakuja hapo ukitafuta kanisa yenye itakuja kuhubiri siku hiyo, tunaomba Mungu ya kwamba huyu amekuja sasa, Mungu ndio huyu hapa, gusa yeye umuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vijana tuende kanisa. Wazee tuachana ile mambo ingine, tuende wapi? Kanisa. Tumwabudu Mungu. Kila mtu ajikaze. Bwana Yesu asifiwe. Na hii safari tutaweza. So Mungu atubariki, Mungu atuonekanie, Mungu atuinue, tujue ya kwamba kifo ni njia ya kukutana na nani? Na Baba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutakitaka kumuona, basi tusiogope, tukae chonjo, tukae na nguvu. Sisi bora tunamwamini Kristo na yeye atatupigania. So wacha Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Kila mtu ambaye amesikiza ujumbe huu, mimi ile na kuomba ni kwamba wewe amua wewe mwenyewe ya kwamba utaamua kumtumikia Mungu mwenye uzima wa milele mzuri, Mungu ambaye ndiye mwenye kuleta mambo yote, Mungu ambaye ndiye mwenye kujua siku yako ya kuishi na ile siku utaondoka. Utaamua kumwabudu Mungu ambaye ndiye anajua mpaka hesabu ya nywele zako. Utamwabudu Mungu ambaye ndiye anajua Wewe utafaulu namna gani katika hii maisha, ama utaamua kujiabudu ama kuabudu watu ama kuabudu ulimwengu huu? So leo you make your own decision. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutapata nafasi ya maombi. Mimi napea wewe nafasi kesho ya kwamba usikosekane, ya kwamba kesho tunaombea watu ambao wanataka kupeana maisha yao kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niliambiwa ya kwamba usiambushi watu, andaa watu. Wenda ujiulize wewe mwenyewe kesho ukuje ukisema kwamba leo Bwana wetu Kristo, nimeamini ya kwamba wewe ni Mungu mwenye uzima, wenye mambo yote, ambaye unaweza kuniokoa. Kwa hivyo leo nimeamua nipeane maisha yako kwako. Bwana Yesu asifiwe. So na utakapokuja Mungu atakusaidia. So wacha Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Tukutane kesho kwa ibada. Tutakuwa na ibada kubwa. Wageni watakuwa wengi, watu watakuwa. Bwana wetu mwenye wokovu, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, kwa neema yako Bwana umetuokoa na Mungu ukaona ni vyema hata sisi kama watumishi wako tuweze Bwana Mungu wetu kuwa mahali hapa kwa sababu Jehova ya sherehe hii ya ndugu wetu Kosgei. Tunakupa sifa na utukufu kwa sababu Bwana maisha ambayo ulimjalia kuishi nasi Bwana Mungu tuliweza kupata baraka kutoka kwake. Tuliweza Mungu wetu kupata matumaini kutoka kwake. Tuliweza Bwana kuona ya kwamba Jehova Jire ulimjalia hata Mungu na kipawa na kipaji ya upendo. Mungu asante kwa sababu ya neno lako. Hapo Bwana hata sisi umetukumbusha ya kwamba Jehova kwa yale maisha ya ndugu wetu hata sisi Bwana tuweze kujifunza ili Bwana Mungu tukaweze kukata kauli katika mioyoni mwetu. Mungu badilisha maisha ya kila mmoja ambaye amesikiza hii sauti. Wale ambao Bwana Mungu wetu hawangependa Mungu kuweza kukata kauli yao ya kwamba wewe ni Mwokozi katika maisha yao. Bwana kwa wakati huu mkono wako unaookoa uwafikie na Mungu uwatende mema ili Bwana wawe viumbe vipya na wawe Mungu ni watu wako. Twakupa sifa na utukufu kwa sababu ya kila jambo. Tunapoendelea hata Mungu na sehemu ambazo zimesalia, Jehova tunaomba uwe pamoja nasi. Siku ya kesho iko mikononi mwako. Asante kwa sababu ya wale wote ambao wataungana nasi kwa sababu ya kusindikisha ndugu wetu. Mungu asante kwa hiyo sherehe. Tunaomba ya kwamba uifanikishe sherehe hiyo Bwana, ifaane. Sherehe hiyo Bwana iwe ya baraka. Sherehe hiyo Bwana iwe ni ya kuinua na kubadilisha watu wako, kwa sababu wewe ni Mungu, utatenda hayo yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Tarus, mimi si mgeni sana, natambua familia hii kwa Sila na nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia nafasi niweze kusema pole. Neno imehubiriwa na neno ni wazi. Wakati mchungaji aliposoma katika kitabu cha Mwanzo, nikatambua ya kwamba sisi wote ni matope. Geukia mwenzako, ambia wewe matope. Si kwa sababu kutusi, kwa sababu gani? Mungu alichukua udongo na akaumba udongo, na huyu udongo atarudi kwa udongo. Mbona umenuna? Sisi wote ni, lakini siri ni moja tu, hatutakufa wote, kwa sababu wale walikufa mbele kabla Kristo kuja watafufuliwa, nasi tukiwa hai tutapewa mwili ya utukufu. Tutakuwa marehemu saa ngapi wengine? Bila kupoteza wakati, mimi nahudumu katika kanisa la AIC Swerwa, Kitale Region, na nashukuru Mungu. Tumetembea na mama, waja aseme pole. Tumekuja kwa sababu kesho hatutakuwa na nafasi, hatuko na mkutano ya region kesho ya kwaya. Mfarijike sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Urwetab Kosgei, chamgei. Chamgei. Akatok tugul eng kainet nebo Jesu ale omune.
Ya pili, ningependa kusema pole sana kwa kulala kwake Kosgei. Mimi nimetambua yeye kwa muda wa mwaka 10 nikiwa hapa Kapcherop. Tumekaa na yeye kwa uzuri na nilijifundisha tu kitu moja kwa Kosgei. Kosgei alikuwa mtu muungwana. Kosgei angesalamia kila mtu. Kosgei hakuwa na kitu ya kubeba ndani ya roho yake. Nikajifundisha mambo mawili tu kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana wachungaji. That is why tumesema siku ya leo wacha tu sacrifice kwa ajili yake. Tumekuja hapa hata kama alikuwa anakula ile vitu yake. Si chakula ni chakula. Wewe unakula vitu gani? Si hata wewe unakula chakula, na tumeambiwa siku ya leo itaishia hapa. Nani atabeba hiyo maneno mbinguni? Nani amewaambia ya kwamba Yesu Kristo anaangalia chakula ambayo unakula? Chakula tulipewa na itakuwa matope yote. Amen. Kwa hivyo matope imewachwa na roho ya Kosgei imeenda. Na huko ataongea na Mungu wake. Na mimi nikapenda yeye kwa sababu hakuwa anadharau watu. Wangapi wako kanisa wako na chuki? Wangapi wako kanisa wanatakia mtu mabaya? Wangapi wako kanisa ni wabaya hata wasalamii mtu? Wangapi? Wangapi? Jioji mwenyewe. Kikura nana lindet nebo Arap Tarus, pastor nebo AIC Leltang'at.
Haleluya. Jina yule kuba ese abje kubake tukuta. Mna furaha. Mimi namni odi namni odi namni odi namni odi ni jamangu namni yeye mara yote. Na mimi kubake tukuta. Mna ba ese aba. Abje. Ile batake kamanja. Mimi na hapa mimi na pole. Basi ng'ombe. Emena baba, wewe God is God. Wewe ni vuvua. Amen. Hii sawa. Ndio ndio hii sawa. Hii sawa.
Polisi, wageni wote, Reverend ambaye tumekuwa na yeye Eldoret, tumekuwa pamoja na familia. Mimi binafsi nataka niseme pole kabisa kwa mambo ya Kosgei. Huyu tumekuwa na yeye, tulikaa na yeye mwaka 2 kule Chebai. Nilikuwa nasomea Chebai Secondary na yeye alikuwa primary 1992 mpaka 1983. Na mimi nasema pole kwa hii maneno ambayo imetokea. Tulikuwa na yeye Disemba tarehe 10 kwa sherehe yangu mbaya, mimi niliretire rasmi kutoka kazi cha walimu, na Kosgei alijaribu kuja mpaka nyumbani pamoja na Jonathan na wengine, na wakati huo alikuwa mzuri, alikuwa anaongea kabisa, alikuwa jovial. Na vile mtu amesema Kosgei hawezi kosana na mtu, ni kweli. Vile tumekaa na yeye kwa hiyo muda yote mwaka 2, tulikuwa na kwa nyumba moja tunakula na yeye pamoja. Kienda secondary kwa sababu ilikuwa day school. Yeye akienda primary Chebai, mimi naenda Chebai secondary. Alafu over the weekend Jumamosi tunakuja mpaka kwa kuka hapa Mama Lois, tunachukua maziwa ile imekamatana hiyo naitwa Mursik. Tulikuwa nakuja kubeba naye, tunatumia kwa wiki moja. Every weekend nisipokuja yeye anakuja. Otherwise Kosgei kweli hana maneno, ijapokuwa hiyo mambo ya vile mtu amesema hii chakula ya dunia tumewachia hapa, lakini hata roho yake imeenda. Ni kweli huyo mama amenena Hii mambo yote si tunakula. Hujui kitu gani mtu amekula, hata mnyama ya msituni si unakula na inakataliwa, si bora mwili yako inapenda. So Kosgei nafikiri kuanzia juzi hiyo mambo amewachia hapa dunia yatakaribishwa mbinguni, hakuwa anakosea na mtu. Mtu kweli anaweza ingia kanisa kuwa Mkristo, lakini baadaye anakuja kufanya mambo ingine ambayo haifurahishi Mwenyezi Mungu. Lakini Kosgei alikaa mzuri, sikusikia hata wakigombana na bibi yake. Alikaa mzuri na watoto yake na ni mtu mkarimu. Otherwise sisi kama familia tumepoteza mtu muungwana sana, hakuwa na maneno na mtu. Nikitembea Kapcherop kila namkuta Kosgei, so tunaongea na yeye akitaka labda ile pesa ya kwenda kutembea kutafuta hiyo vitu, anakuambia we uko na nini? Na saa zingine hata mimi nakataza yeye, namwambia sina pesa bwana. Mimi najua mahali ataenda, lakini saa zingine huwezi kataza mtu, unamwambia enda kunywa chai. Huwezi kumwambia mtu enda kunywa ile vitu ya dunia hii. Unamwambia enda kunywa chai kwa hoteli, enda nunua nyama upeleke nyumbani, namna hiyo. Otherwise pole sana, pole sana, pole sana kwa waombolezaji wote, relatives na wale wengine. Otherwise mimi naitwa Mwalimu Retired John Cheruiyot wa hii familia. Otherwise poleni kabisa, kongoi mutyo sana.
Tumekubali Kosgei aende. Yangu tu ni kukuja kuambia marafiki ya Kosgei poleni, kwa maana mmepoteza rafiki. Najua Kosgei alikuwa na marafiki wengi na mna huzuni saizi, lakini kuna kitu moja tu mimi ningependa kuongea, singetaka ibaki kwa roho yangu kama ndugu yake. Marafiki ya Kosgei na vijana wote, vijana wako hapa. Pastor, kesho wewe utapata wateja wengi sana. Wewe umesema kesho utahubiri watu waokoke. Mimi napenda hii vijana waokoke kabisa. Wewe umesikia Kosgei alikuwa anakula hizi vitu. Alikuwa anakula kweli. Mpaka hata saa hizi hizo vitu imetufanya tukue na utata, hatujui ni nini iliua hii mtu. Ni nini ile rupture kichwa ya Kosgei mpaka ikapasuka. Ni nini ilifanya Kosgei mpaka akapoteza uhai. Unajua kwa hii dunia unapojipanga kwa vitu vingi, una lazima hata ujipange kwa maisha yako, hata ya kifo. Ingawaje hujui vile itakuja, ujipange. Wewe ukiambiwa pale mbele iko mbaya ama pale iko kifo, utathubutu kwenda kweli? Utathubutu kwenda? Iko miaka ngine pale nyumbani kwa baba yangu, ndio mimi nikajua hata baba yangu kumbe hata alikuwa anajipanga kwamba uniage tu nyumbani hapo. Mimi nilikuwa napenda kupanda mamiti sana. Mimi nikapanda mamiti mpaka compound, nikapanda mamiti. Siku moja baba akakuja akaniambia, hii mamiti wanapanda hapa ya nini? Toa hizi. Ng'oa hii kabisa, sipendi. Kumbe mzee alikuwa amelenga hapo ndio utakuja kuwekwa. Na si mimi sikujua. Wakati alienda hapo ndio tulikuja kumzika mzee, kumbe aliambia mandugu zake hapa utakuja weka mimi hapa. So alikuwa anajipanga hata katika wakati yake ya zile amekufa. So wakati Kosgei amelala katika harakati ya ulevi, ambao mimi nataka kuambia hizi vijana wote, hao vijana wote, ile mtu analambanga hiyo kitu. Hata pastor amepitisha kidogo akasema ni chakula, lakini utakuja kuregret kwa maisha yako. Kama Kosgei angekufa katika hali akitafuta mali, kama Kosgei angekufa kama angekuwa akiwa kanisa ama angekuwa akifanya kitu kingine nzuri, tungekuwa saa hii tunasherehekea, tungekuwa na huzuni yoyote. Lakini amelala akiwa alitaramuka hapa na chupa, si ni kweli? Nyinyi marafiki yake, si ni kweli? Wala mlisindikisha hapa, si alikufa akitaramuka hapa na chupa? Nyinyi muendelee na hiyo chupa, endeleeni. Sisi hatuna shida na Kosgei, kwa maana Kosgei amesalia sisi wanaume. Iko na wanaume ngapi? Na msichana iko naye. Kuna wengine hata ukiweka kwa kitanda hapo hawezi karibia bibi. Pombe imemaliza yote, kwisha. Wanasikia nyinyi vijana? Na mimi nasema saa hii kwa maana mimi najua kesho sitapata nafasi. Endeleeni na hizo vitu na mtakwisha wakati mko mna kama wauni ile, hata hakuna kitu ya kukumbukia nyinyi dunia. Mimi nikipiga kona hii naona sura ya Kosgei. Nikipiga nikitafuta hata hapo sasa naona sura ya Kosgei. Nikitafuta hata hapa nitapata sura ya Kosgei. Kosgei aliwaje sisi vijana. Na tunafurahi. Na tunaambia Mungu asante kwa hiyo. Na nyinyi wale wengine kabisa, nyinyi vijana wadogo hawa. Mmemalizwa na hizo vitu, ile mmeambiwa ni chakula, mpaka hata utake kuona uso ya mwanamke. Aibu kabisa. Aibu, aibu. Aibu. So mbadilike. Pastor, kesho tengeneza mahubiri ya kutosha. Kanisa Deliverance wachae by Sunday na kanisa ya AIC wachae by Sunday. Hawa vijana. Na wao wache hizo machupa na mlete hizo machupa, tutachoma huko, tutakashifu, tutachoma kwa huko. Leteni hizo machupa. Sino mwo wakalicha kama toge tukuju. Amate kabisa. Hizi vitu haina maana. Haina maana, na matinye maana hata kidogo hii pombe. Inamaliza nyinyi tu. Na itatorokota nyinyi moja kwa moja mpaka mtakwisha wote. Kosgei angestahili kwenda. Simsisile iko hapa, si ni karibu miaka 100. Lakini Yesu ila kumin angekuwa bado yuko dunia hii. Kosgei ndio huyu kijana mdogo. Ametangulia kule. So mimi sina mambo mengi. Kosgei, wewe enda, ukipata kuko huko salamie yeye.
Pewa nafasi ya kuongea. Ni huzuni mkubwa. Naleta pole zangu mimi mwenyewe na familia yangu, na pia Lilian, in-law wangu na watoto wake. Poleni sana. Mungu bado yuko enzini, hawezi kukuachilia. Alikujua siku before ulipoumbwa kwa tumbo ya mamako, na ile mpango alikuwa nayo juu yako, Jeremiah 29:11, ya kwamba yeye peke yake ndiye anajua mpango ile ako nayo juu yako. Hajakatiza, atakamilisha. Ishi kwa kanisa na si kanisa tu, roho yako ifurahishe Mungu. Sasa yeye ni mume wako, mtazamie hao watoto washike kwa kanisa vile baba ameongea. Watoto wasihangaike, waje waende kama baba yao. Kama bado uko hai, kuna tumaini. Asante mchungaji, asante kanisa, asante majirani. Nilipoambiwa Kosgei ameaga, haikuwa rahisi kwa roho yangu, kwa sababu nilijua Kosgei hajaokoka. Nikajiuliza swali, Mungu, kwa nini uliruhusu hell again? Why? Baba Suguta ameongea. Our brothers and sisters, Wale hamjaokoka. Why should you let hell gain? Let's desire in our hearts to make heaven gain. It's so painful. But faraja imetoka kwa Deuteronomy 29:29 kwa sababu Kosgei alipoanguka hakufa hapo na hapo. Hatujui before hata achukuliwe pale chini kama alimulilia Mungu. Hapo tu ndio tumepata faraja, lakini si rahisi. Poleni majirani, poleni marafiki. Sisi kama familia tumekubali, hatuna la kufanya. Mambo ya kifo tunaachia Mungu, na hata kama kuna maneno tunaachia Mungu, sio sisi. Mambo ya kifo ni siri kwetu, hatujui. Siku na wakati tumehimizwa tumtafute Mungu na tumuishie. That is the only thing yenye tunaweza kujidai nayo. Mimi mwenyewe nimeokoka na ninapenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nisije nikaambia watu tu waokoke na mimi mwenyewe sitangazi msimamo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Wakati tulikuwa Kapcherop, Kapcherop ndio nyumbani. Maisha ya ujana nayo tulikuwa nayo. Kuna wakati tulikuwa tuna hit headlines. Lakini inafika pahali unajiuliza, haya maisha unayapeleka wapi? Hata ukijulikana huku kwote, at the end of it, what do you gain? Nothing. Unarudi unafanya meeting yako wewe mwenyewe. Fanya uamuzi wewe mwenyewe. Uamuzi inatoka ndani yako. Hata tukiongea hapa saizi na hujaamua, yote ni bure. Hata pastor achape injili 24 hours na haujaamua, jambo ni kuamua. Na Yesu ako tayari kutupokea. Mungu anasema mikono yake iko wazi, kuja jinsi ulivyo. Yeye ndiye alikuumba, anakupenda na anakujua. So jinsi ulivyo, njooni kwa Yesu, kijiji yetu itapona. Na tukiwa hapa leo, marafiki kanisa, mandugu zangu wengi wako kwa pombe, tafadhalini mkiwaona wakipita kama wanaanguka wakifanya nini, msiwasengenye. That is a special request from me. Tafadhali msiwacheke. Inua ombi mbele ya Mungu. Kama ukimwona akilewa, akianguka, akifanya nini, tafadhali tusiwasengenye, tusiwachekele. Tumechekelewa na hatutakataa, hivyo ndio iko, lakini bado kuna tumaini. Na kwa sababu bado tunaishi, there is still hope. Pray for us, encourage us, don't laugh at us, but pray for us, encourage us. Kama kuna wale wamewakosea majirani, tafadhali, na uko na uzito pale, unasema huyu mtoto wa hii boma alinifanyia hivi na hivi, kimbia. Hakuna jambo lililo ngumu mbele ya Mungu. Lile ambalo ni ngumu kwa Mungu, it doesn't exist. Tutiane nguvu, tupendane. Usiponipenda huwezi niombea, ukweli. Nipende ndio uniombee. Asanteni nyote.
Mutyo mutyo akobo kifo nebo Kosgei. Mara kadhaa nimekuwa hapa kwa muda mfupi, karibu mwaka moja. Kosgei akiwa anataramuka jioni, anakujanga mapema sana kama saa hii. Hakuna siku Kosgei anakuja saa 12:30, hakuna. Yeye anakuja mapema, na asubuhi saa 3 anaenda hapa, akienda juu ananisalamianga kila siku, habari mwalimu, habari mwalimu. Jioni Aongei na mtu, anakuja kivi yake, akienda polepole kwake. So nataka kuambia boma hii, mimi ni mmoja wao, kwa sababu tulioa boma moja na Sila. Sila alioa anti ya mke wangu, so sisi tunaita, mi naita ye Pasemo, mara kadhaa naita ye Pasemo. Na juzi wakati nilikuja hapa, tulikaa hapa na mwalimu, mwalimu akaambia mimi hakuna mtu ameambia Sila kijana ameenda, twende tuambie. Tukaenda kupiga huko, akasema Pasemo kikuwo Kipkosgei. Na huyo mwalimu aliambia mimi twende tueleze, kwa sababu mara mingi pengine watu waliogopa. Kilicho kiwo Kipkosgei, kiwechigei kaiter nyeke alechi so nganyomorwo kap Sila ale mutyo kekutunchi Jehova ak kekochi sobonwekchok Jehova kuwal nget Jehova kwa nini sikuwo Kosgei mapema nget komaimegei ang'et wechito kesopsot cheketinye nafasi tubatilike na tuende kwa Mungu mwenyewe. Asante.
Asante sana Mwalimu Chelo ambaye ni jirani na pia amesema yeye ni
Sema poleni kwa Kosgei. Alikuwa rafiki yangu, tulianza na yeye mpaka 8, tukaingia form 1 mpaka form 4 Kapchorwa Boys. Dan tulipaki nyuma kidogo, Dan alikuwa ahead of us. Na kuna marafiki yake hapo wengi, nimeona John Komen iko pale, hata Onesmus. Na yangu siwezi sema mengi.
Baba wetu uliye juu mbinguni, ni asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia. Asante kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza ibada hii, na hivi sasa Mungu tunatamatisha tukisema uinuliwe na usifiwe Mwokozi. Asante kwa sababu Jehova ya hii nafasi ya kutazama mwili. Tunapotazama mwili huu, tupe kutafakari yaliyo mapenzi yako. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye utatuongoza hata kesho na kila ratiba ambayo tutakuwa naye kwa ajili ya shughuli ya kumsindikisha ndugu wetu. Uinuliwe Mwokozi kwa sababu wewe ni Mungu na utende yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana u sehemu yangu,
Tatembea na wewe hapa sikutaka ili niheshimika sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni kutema shaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe,
mali pamoja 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 pamoja
Sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, na wewe. Bwana u sehemu yangu, o rafiki yangu wewe, kute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safari